Tulikuwa tunachimba mtaro ya kupitisha sewage, kwa bahati mbaya ikaboromoka kitu saa 6 kamili. So wenye waliboromokewa na mchanga watu wanne, mmoja aliokolewa mapema mapema, wakabaki watatu wakiwa kwa shimo. Kwa watatu, mmoja ameshatolewa na alikuwa ashakufa tayari. Wa pili pia tumempata, lakini ashakufa tayari. Imebaki mtu mmoja, bado tunang'ang'ana na kazi.
Stuka sana kwa hii mambo ambayo imeweza kutendeka katika tauni yetu, na sisi tumesikia mbaya sana kuangalia ile mambo ujenzi ambayo inaendelea kwa shimo, si shimo ati ya kuchukua hiyo vitu mbaya takataka ya, na inachimbwa futi 20, futi 20, na ni binadamu anaingia ndani. Imagine mtu mzima hata hiyo shimo hata ukiangalia mwenyewe. Kwa hivyo tunataka kumwambia gavana yetu, sijui ni nini anafikiria kuhusu hii mambo. Kitambo ichimbwe kutoka huko mpaka ikuje huo watu, eh? Kwani hatuna mashini ya kuchimba shimo?
Ukiwa uko sehemu ambayo una suspect ya kwamba inaweza kuwa na maporomoko, ujipange na usiwe kwa njia ambayo maporomoko inaweza kufanyika. Ujiepushe na mambo ambayo inaweza kusababisha ajali ambayo tumeweza kuona wakati huu. Na ya pili pia naomba ya kwamba ukiwa unafanya kazi kama hii muwe angalifu, kwa maana tunapoona hapa sasa kuna mchanga mingi na kuna mvua. Kwa hivyo mjaribu kuepuka sehemu kama hizo wakati wa mvua.